Fungua malango ya mbingu, inyeshe.
Tuzoguluka twigile kurusha inyoni, tuzoguluka twigile kurusha inyoni, ainyoni ziguruka we zikaruha, ainyoni ziguruka zikaruha.
Tuzaguruka twigire kurusha inyoni, tuzaguruka twigire kurusha inyoni, inyoni ziguruka zikaruha, inyoni ziguruka zikaruha.
Yeah. Kabisa. Haleluya. Tutaota mabawa, ndiyo maana ya huu wimbo. Tutaota mabawa wakati ukifika, na tutaruka, tutakwenda mahali pambali ambako ndege hawawezi wakafika. Lakini siku hiyo mabawa yataota na tutavuka maanga na maanga, tutamuona Mungu wa mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Shida na mateso vipo na ni lazima, lakini usijali, uangalie msalaba. Amina. Uangalie msalaba, mwangalie Yesu anakuja na mawingu. Amen. Hatutafika Yerusalemu bila mapito. Hatutafika. Hatutafika Yerusalemu bila mapito. Kwa vyovyote vile. Amina. Nilipokuwa nimo humo ndani, ulifika muda moyoni nikawa nasema hata nikifa basi Mungu nashukuru, hakuna shida. Hata kama hayupo mtu atakayeniombea, lakini hakuna shida, najua nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikuwa na hofu. Walipokuwa wanakuja watumishi wa Mungu wananifariji, basi wanaongezea nguvu kubwa. Na nilipoona watoto wangu wamenikuta kule bila kutegemea, nilishituka, machozi yakanitoka. Mara nyingi mimi sio rahisi kutokwa chozi, lakini nilijaribu kuwaficha wasione kwamba nimelia. Nikaondoka nikakaa, nikafuta machozi, nikamwambia Mungu, kuanzia leo sitaki tena hali hii ya moyo mwepesi. Hata kama nitafika pagumu zaidi pa hivi, sitaki tena kuwa na hofu tena, wala sitaki mwanadamu aje aone chozi langu tena. Na kweli Mungu akafanya. Niseme hivi, niliasa kanisa la Mungu, nendeni mtulie, shikeni hili neno, ni mara yangu nimetoka humu. Nirudie niseme hivi, mshikeni Mungu na mtumainieni Mungu, muachane na mambo ya kibinadamu. Atakaye kuokoa wakati wa shida ni Mungu, si mwanadamu. Atakaye kusaidia wakati wa shida na tabu na mateso ni Mungu, si mwanadamu. Mapito haya mafupi yakanikumbusha wakati wa Paulo. Paulo akiwa gerezani, mwanangu mmoja akasema, baba jipe moyo. Sina wengine wa zamani walikuwa wanachungulia, wamo kwenye madirisha hivyo hivyo, watumishi wa Mungu wa zamani, si unakumbuka? Nikasema ndiyo. Alivyoondoka akawa amefungua birika la machozi. Taarifa za wakina Paulo zote zikanirudia. Nikasema, Mungu basi imekupendeza, hakuna shida, itakavyokuwa ni hivyo Mungu. Kama utanipa kibali nionane na kanisa tena ni wewe. Kama utasema hakuna kibali ni wewe, lakini nachojua sikukutenda dhambi. Nikamalizia hapo. Niseme hivi, neno nililopewa ni la ajabu tu, wala sikuwa nimeliandaa, nilikuta hapa, na hilo ndio limesababisha nisimame. Ndio naenda kulisoma. Isaya 40 mstari wa kwanza hadi 5. Someni haraka haraka nimalize. Leo sio muda wa kuhubiri, hata hivyo tumewakawiza wana wa Mungu.
Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
Semeni moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba
Asema Roho Mtakatifu mchana huu wa leo, watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu. Jitambueni hapo mlipo, ninyi sio watu wa Rubeni, ninyi ni wa Mungu wa mbingu na nchi aliyewaumba. Ninyi sio wa kwangu wala sio wa mchungaji yoyote hapa. Ninyi ni wa Mungu, na sipaswi kwenda kinyume wala sipaswi kuhubiri mambo ya kibinadamu. Kinachonipasa ni kuhubiri habari ya ufalme na utakatifu, full stop. Nimalize ili uje ufike, usije ukaishia kutoa sadaka na nisije na mimi nikaishia kula sadaka. Sadaka zenu ni moto. Ndio maana Biblia inasema viongozi watapigwa fimbo zaidi ya wengine, fimbo nyingi, na hukumu yetu sisi ni kubwa kuliko ya kwenu ninyi. Kule kuzimu kule